Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na Waislamu wote kwa ujumla nchini, tunapenda sana kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa juhudi kubwa anayoifanya katika kuinua uchumi wa nchi yetu, hasa kwa kukaribisha sekta binafsi pamoja na wawekezaji kutoka nje ya nchi kuwekeza katika nchi yetu ili kuweza kukuza uchumi wa nchi yetu. Pamoja na dhamira hiyo njema kwa nchi yetu katika sekta ya uwekezaji, hivi karibuni umezuka mjadala mpana kuhusiana na makubaliano yaliyofikiwa ya ushirikiano wa kuendeleza bandari zetu kati ya nchi ya Tanzania na Dubai. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala hili la bandari awali lilizua taharuki kwa wananchi wengi ambao hawakuwahi kuwa na taarifa sahihi za mradi huo. Hata hivyo, tunawashukuru sana viongozi wa serikali pamoja na wataalamu mbalimbali kwa namna ambavyo wameendelea kutoa elimu ya kuwaelimisha wananchi kuhusu mradi huu na faida zake. Kwa maelezo ya awali, wataalamu wetu wametuelezea kwamba mradi huu ni mradi wa kuongeza ufanisi katika bandari zetu na unapaswa kuungwa mkono na kila mpenda maendeleo ya nchi yetu. Hata hivyo, wito wetu kwa serikali ipokee mawazo ya wananchi na kuyafanyia kazi haraka, ikiwa ni kutoa majibu sahihi kwa wananchi kwenye maeneo yaliyotiliwa mashaka. Pia serikali ichukue jukumu la kutoa elimu kwa wananchi na kuwajengea ufahamu mzuri kuhusu faida za mkataba huu na mashirikiano haya. Kipekee tunampongeza sana mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendesha serikali yake kwa uwazi mkubwa hata kufikia hatua ya mkataba mkubwa kama huu kujadiliwa hadharani na wananchi.